Kwa ukiedit uziweke kwa hii video watu waone, wasione ni kama na hiyo kampuni ni ya huyo Jua Kali na Clemo.
Okay.
Una get? And if you try to reach them, cause kuna time mimi tuliwaiendanga na lighter mpaka Hurlingham. Tuliambiwa hatuwezi meet hawa jamaa. Tuliambiwa tu live hamwezi meet hawa jamaa.
Iko Nini episode 315. Na leo tuko na msee, I don't think kama ana need introduction. Kama umekuwa ukiwatch Iko Nini, umesikia tukitaja tu best yetu DJ Gazaking, DJ Gazaking. Tumetry kukubring hapa a lot of time, but siku hizi naona schedule yako, it's your hard man to get, man.
Schedule gani mzee? Schedule gani?
Na si ati, it's mara sijui outside the country, outside the county. Uko busy, but right now naona you're doing good, eh?
Tunang'ang'ana, tunang'ang'ana mzee, unajua.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay. Now, of course,
Unajua ukihit that 30 mark, mambo inakuanga marathon, alafu sasa unajua anasema ikifika 40 ndio maisha sasa inakuwa easy kidogo juu maybe watoi wamemaliza chuo, wako karibu kumaliza chuo.
Yeah.
Yeah, but kama
But mi I think ni mambo na kujikeep busy.
yeah.
And of course, chenye watu wajui ni we grew up in the same hood.
Yeah, man.
But we ni wale wase wenye hatukuwa tunaongelesha 'cause see, we grew up in the same hood, but we grew up differently.
Zii.
Yeah?
Yeah, manze.
Chuo yetu,
Hey.
chuo yetu, but me, okay, the first time growing up nikikucheki, nilikuwa naona, hii raia inaingianga kwa mat jo. Anaenda kutafuta education. Si nilikuwa najua chuo watu wanatembea. Ulikuwa unasikia bell nini ukiwa home.
Ukiwa home kwanza karibu sana.
Si hata tukuwa najua town iko wapi, unajua hivyo?
Funny enough, mi hata nilikuwa closer na chuo yenyu than wewe.
Na
So wase wakienda, tuseme niko home, watu wakienda lunch na wacheki, because mostly si tulikuwa tunafunganga chuo maybe on a Wednesday, Thursday, nyi mnafunga on a Friday. So unacheki kuna hizo siku mbili lazima muende chuo nikiwa home.
Yeah.
So naona mpaka maneiba wanakam kukula lunch mtaani.
Chuo yetu ikuanga na nini?
Sasa kuna kitu ilikuwa ni fascinate kama hiyo raia inakaa mtaani kukula alafu inarudi chuo.
Yeah.
Una get?
Ilikuwa pale, ilikuwa ni nini? Bell. But ikifika ni 12:30.
Yeah, ilikuwa 12:30.
'Cause tulikuwa naenda 12:40. 12:40 tunakimbia.
Ehe.
Mnaenda home, mnadishi, and then by 1, ni 1:45.
Yeah, ilikuwanga before, ni before 1:45 ama ni before 1:30.
Mnafaa, na kuna ama ni 1:30. Before 1:30.
Before 1:30 huko umerudi chuo.
Tulikuwa ngana like 45 minutes only. Na ulikuwa unaona, kuna raya zilikuwa zinaishi like 2 kilometers away.
Yeah. Yeah.
No, let's say a kilometer away. Hiyo raya itaenda ikimbie, idishi,
Nairudi.
kama kuna season ya maembe achune maembe. Na arudi juu. So growing up si tulikuwa tunakuchukulia ka cool kid. Juu nakumbuka hata mother, si tumejuana vizuri after Raima.
Ehe. Saa mamadha yetu wamekuwa mabesti.
Yeah, wa mother wamekuwa mabeshte, wako kwa the same chama.
Yeah.
So nakumbuka mother akiniambia sijui tuende tubonge na sijui Gaza, sijui amemaliza sijui chuo nini. Nilikuwa naona hiyo round hata inifurahishi.
Though hata kitu ingine ilikam kutu connect I think ni church.
Yes.
Yeah, tulipoanza kurudi church saa 8 tukiwa raia mob.
Yeah. Yeah.
Eh?
Juu kitambo kuwa na raundi.
Yeah, hakuna raundi. Raundi ilikuwa either uende church, udance, upige skit.
Kwanza ulikuwa fiti na skit, mi ni kudance, akina Steve pale vo wana rap, so
Yeah. Tulikuwa najiita ni Flamers, eh?
Flamers.
Yes.
So the whole thing hapo ndo hata I think connection na rapo fiti mimi na yeye, alafu then ukahappen kwenda Jamu.
Yes.
So venye ulienda Jamu, mi niliendanga, I think the first high school I went ilikuwa Komothai Boys. Maisha ikakuwa nari huko, ikabidi nimeambia madhe mi huko sioni vile ndasoma.
Of course, tutaget hapo.
Yeah.
So majina kamili, because you're normally known as DJ Gazaking.
Gaza King.
Hiyo ndio inalisha familia.
Hiyo ndio ya kuhustle, lakini ya kitambulisho ni Peter Kang'ong'a Mathu. Yeah, na Kang'ong'a inaandikangwa na zile
Zile alama za ng'ombe.
mbili. Lakini zangu ni mbili.
Zako ni it's a weird name, by the way.
Yeah.
It's a very rare name.
Yeah, actually hiyo jina ilikuwa ikue Peter Kamau.
Okay.
Guka yangu akasema, "Ah, hiyo jina ni common, mi siwezi jiita hivyo."
Okay.
So alichange to Kang'ong'a. Yeah. Alisema Kamau ni common, iko na kila mtu. Unajua hata jina,
Kamau ni mwizi wa kawaida. Mr.
funny enough, siku moja tukiwa na yeye kwake, tukichambua tu vitu, nikaonanga baptism card yake inakuanga na jina ingine.
Kamau.
Hata heri ningejuanga kitambo ningejiita hiyo jina, singekuwa na jina Peter, ingekuanga Reginald.
Ungepita nayo. Eh?
Eh?
Inaitwa?
Reginald. Reginald Peter Kang'ong'a Mathu.
Lakini I think kuna majina unafaa kujiita alafu ukose kuomoka.
Sasa sijuangi mahali alitoanga, sijuangi mahali wazazi wake, juu unajua baptism si ati alifanywa akiwa ati mzee ama kijana, ni akiwa mtoi bado ndo akaanza zile macatechism nini nini nini, unaona. But the whole thing, hiyo Reginald, ningetaka sana kujua mahali aliitoa, but sikumuulizanga, lakini tu nilikuwa fascinated na hiyo jina ya Reginald.
Yeah.
Ni mlami mgani huyo alisikia kitu hivyo hizo time za ukoloni?
No. I think. Yeah. Unajua sasa si tulikuwa na work kwa nini? Kwa farm zao, our ancestors. So I think akisikia jina fulani anarudi nayo mtaa na kubandika pa. 'Cause funny thing, hata mi nikiwa nini chuo nilisomea, wasee wengi nimekaa kujua their first names tukiwa huko class 6, 7, 8. Juu kama bro najua nini, my bigger bro. Nini ma report card zake zote ziko zinatoka Jenga Ngugi, Jenga Ngugi, Jenga Ngugi. So vile ali transfer akaenda chuo an academy school, nikasikia anajiita Justin. It wasn't a thing, by the way.
No.
Ati first name nini, ulikuwa unaitwa jina yako na your surname.
Uh-uh.
And I felt
'Cause actually hata watu wengi mtaani nasikianga wakikuita Dedan, nashangaa. Dedan?
yeah.
Before hiyo kitu ikame ni sink, nani anaitwa? Inakuanga deadly sana ati Dedan.
Yeah, juu wase wengi hata hujua nini nikitumiwa M-Pesa. Nikitumiwa M-Pesa ndio watu wanauliza, aya, unaitwa Dedan. So nilidrop, sikujua nikidrop actually, cause nikiingia high school chuo nilienda fulani form 1 nilisomea hizo side za nini za Murang'a. So nakumbuka nini, nikijaza majina zangu zote wase wakakuwa nini used to, wakakuwa used to kuitwa nini, kuniita Ian. So alafu ilikuwa easier to save ink. Unajua mlikuwa mna label box na nini. So nikaulizwa nini, hii box utaandikaje? Nikaandika tu Ian. So wasee wengi walikuwa wanasema, oh, unaitwa Ian, cause walikuwa na kama nacheki tu box yako imeandikwa aje. So wasee wengi wakanizoea. But sasa mtaa during hiyo nini, hiyo school tuli grow up in, hiyo group tulikuwanga nayo ya church, vile nilifika form 3 na nini, tulikuwa tunaenda wapi, ndio kuna boys anaitwa Mato. Mato sijui kama ni Tina Teda na nini, Kimathi, legend, like a freedom fighter. So akaanzanga kuniita legend, legend, legend. So ndio unaona hata mtaa Kama si Ian ni legend.
Ni legend.
Ian legend, Ian legend, Ian legend.
Yeah. Kwa hivyo Mato Martin Njoroge.
Yeah, Mato. Mato anashindanga akiniambia ati nimpatie flowers zake, so Mato kwa side za New York. Tuma kakitu.
Ah, by the way, ako New York kama yuko UK?
I think nilimwona New York.
Eh.
Yeah.
Manze, the last time nilimuona tulikuwa na yeye, alafu haezi niambia ati in a few days anazama. Mi kidogo kidogo naona ana exchange airports. I'm like, hey, mjeshi, na mdm, hey, mjeshi, hey, unavamuzi na unichanui na tulikuwa na yeye jana.
Yeah. Yeah.
Anaambia anafika business trip. Business trip sasa iko karibu kugonga mwaka.
Inakuanga hiyo street unaishi, by the way. Funny thing about your street yenu, I think when umebaki.
Manze.
When si ndio? Kila mtu ni kama yuko Stato ama yuko UK.
Yeah. 'Cause ukiangalia kwetu siblings wangu ni mimi solo.
Eh. Hauja try? You've never thought of like, daring abroad?
Let me not lie. Sijawahi, 'cause mzae ameenda mara mbili, madhe mara mbili, na zile story wanatokanga nazo huko.
Oh, mzae ameishia?
Mzae ameenda mara mbili.
Ah.
The first time I think ilikuwa time waliendanga na shosho wedding ya sister yake, akanyimwa. Then the second time walikuwa wanaenda graduation ya sister yake akigraduate, wakanyimwa. Sasa hiyo time walienda na mokoro.
Oh, I thought ukisema ameenda, I thought ati alipanda ndege akaenda. Oh, so yake ilifika pale kwa embassy pap.
Zi actually ye peke ye kwa household yetu yeye ndio hajaingianga ndege.
Oh, karada na hiyo.
Tunataka December apande aende hata kaa ni coast.
Oh.
We do a local one for him.
Ah, yeah, true.
Yes, we sema hajaingia ndege tena itakuwa aibu.
Yeah. Yeah, Joe. Wewe?
Mimi nimepanda panda. Hata kuna ya ndege ilikuwa ni kama home.
Ah.
Naenda narudi, naenda narudi.
Okay. Yeah.
Though nimeenda ndege zenye nimepanda ni za kwenda Uarabuni.
Oh, yes.
Yeah.
Iza nilikuwa nimetoa hiyo kwa nini, kwa flight list yako. But sorry, but unajua Uarabuni sana sana tunaonanga ni kama ni Uarabu, watu wakitaja majuu. So DJ nakupelekaje? Mhm.
Iko fiti, siwezi complain about it 'cause hiyo ndio inaniekanga kupiga luku, watoi kusoma, kukula pale hivyo kwa hao. Kufanya mahitaji zangu ni santuri.
Okay. Na of course siku hizi unakuanga pale ni Nation FM.
Yeah, Nation FM.
Una hold it down.
Yeah, every Tuesdays and Fridays from 3 to 7.
Okay.
Yeah, nafanya drive show na kijana fulani anaitwa Muli. Yeah.
Okay. Big up, big up. Na nini na is it what you expected? Like unajua when you're young, na unaonanga si tulikuwa unaona ule, I think wale ma DJ tulikuwa unajua ni Pinye na Adrian, si ndio?
Yeah.
Kwa generation yetu.
Yeah, Pinye, Adrian.
Yeah.
So later on ndo nilikam nikalearn about more DJs, akina Styles, yeah, K-Trix, 'cause ya zile vipindi walikuwa wanafanyanga at the time. Yeah, kwa media houses, unaona. Yeah, so but mimi musically ndasema imetoka inborn kwa familia. 'Cause hata ukienda kwa guka yangu utapata ma LP. At least unajua ule guka yangu mwingine alikufa juzi, bro yake mwenye alikuwa anaishi hiyo hao tunaitanga ya Pokoyoyo.
Okay.
Kumbuka before Pokoyoyo went there, kuna huyo guka yangu alikuwa anaishi hiyo hao.
Oh, okay. Oh, okay, yeah.
Yeah, huo jamaa alikuwa into music vibaya sana, gari yake ilikuwa na mziki.
Yeah.
Hao alikuwa amefunga vitu ancient, ulikuwa unampata akicheza na LP, akicheza na cassettes. So from there nilipick one, hata nilikuwa nashindanga kwake juu ya mziki tu. Saa zingine naenda namwambia nipe hii cassette ya Don Carlos, nipe hii ya Lucky Dube, nipe hii ya Bob Marley, nipe hii ya Burning Spear.
Yeah.
So cause mi hiyo time sikuwa na mashini inaweza cheza LP. So ilikuwa namuombanga tu zile cassette akina Dolly Parton. I think the first time nilisikia Dolly Parton ilikuwa kwa gari yake.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Na pia buda ya Ui.
Mm-hmm.
Akitupelekanga chuo alikuwa anachezanga either Kenny Rogers kwa gari ama Dolly Parton.
Mm. Okay, of course, I'll big up DJ Uyi pia.
Yeah.
Familia yenu iko na DJ.
So ndio nakwambia musically iko tu hapo hivyo kwa si ati kushaikuwa na musician or anything, watu wa kupenda mziki.
I'm a DJ, yeah. It runs in the family. Mm. Yeah. Na oh, my question was like now being a DJ, is it what you envisioned? Ama now getting into the business ulipata, it's a whole other world.
All along what I knew, either nikuwe mse wa kucreate hiyo music, that's one. Two, niwe unaonanga watu wanaitangwa producers in radio stations wenye huwa wana feed system na mziki na nini, either ni land hapo, or thirdly I have a show talking about music.
Yeah. Yeah. Of course, wana line mziki. Yeah. Oh.
But sikuwa envision kukuwa DJ. DJ came later, much later, after nimeanza kuinteract na wase kama akina Junior Dread, DJ Stano pale vo Metro, akina Mkwase Chris, au jamaa tu walikuanga akina Fire Mama Jambi.
Yeah. Yeah.
Au ndo hapo ndo nilianza kuona hii kitu naweza ifanya tofauti ni kwa mtu kama DJ Stano, unaunganisha hizi mziki.
Yeah.
So hapo hivyo ndio love yangu ya kukuwa DJ ilianzia.
Okay. I don't think I'm gonna get nini. Like now being a nini, is this something you saw at the, of course you're doing it for the passion. Now was it like turning it into a business now? Did you find it that is what you expected, ama was it as hard? You know?
Sikuwa nadhania ni hard. Nilikuwa nadhania ni easy. Ukishajua kucheza mziki, that's it. Wewe utaenda uambie msee iko hivi iko hivi, mi ni DJ, akupe job instant. Sikuwa najua ati ni hard. After umecreate hiyo art, kuna another part of, if you want to make money with it, kuna another part of, unajua talent inaweza kuwa ama hiyo craft inaweza kuwa like 30% of it, lakini 70% ni biashara.
Yeah.
If you want to live from it ama in it, lazima hiyo 70% lazima ujuane, sijui nikuje najuana na Ian.
Yeah.
Kuna stand up ya Rapcha, nikiongea na Ian nimwambie ni aje naweza kam nicheze mziki, kwa hiyo ananiambia hapana, lazima niongee na committee, lakini ndajua venye ndaipush.
Yeah. Yeah.
Anaenda anaongea na committee yenye ina facilitate the whole thing, wanasema haina noma, anaweza kam.
Yeah.
Unaona, ni juu na kujua, lakini kuna mtu mwingine ajui Mwaf, akujui, ajui Rapcha, ajui venye anaweza taka sana kuoffer the same, but ajui atafika hapo aje.
Yeah. Yeah.
Unaona, hiyo ni another aspect ya hii 70% naongelelea, of which is the hardest part ever.
Yeah. Okay. Na club siku hizi, like is it kuna kitu tulikuwa nabonga tukikaa hivi, ukasema about resident DJs.
Wa
Is it na of course tulikuanga na nani, tulikuwa na Fully Focus hapa, na of course yeye alisema he's a resident DJ somewhere in Atlanta.
Yeah.
Now that comes with a lot of things.
Yeah.
Kenya, the club scene, like does it make commercial sense, like being, kuna wale wasi unasemanga ati this is where they play. Can you live off that ama lazima utegemee show, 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 show?
Yeah. Una get, you can live off that ya kukuwa resident, but hapa hivi Kenya, mbona one resident, mi siwezi taka kuwa resident. One ni ile do unaweza kuwa offered. Utapata club unaenda kukuwa resident, niwape nini yangu, nataka kulipwa hii do, wanaambia hiyo ni do mob, si tuko na Like wacha ni quote, tuko na 40,000 a month.
Yeah. Yeah.
Lakini unaona hiyo 40,000 a month for me haini make sense, cause Monday to Monday niko hapo, only having one off day. Aya, hiyo klabu niliingia around 4, ndatoka huko hivyo 4 in the morning.
Yeah.
So nimeenda nikalala, ndaamka tena saa 8 nianze kujiprepare 4 nikue in the same premises. Ni ukweli? So maisha yangu ni stagnant all of a sudden.
Yeah.
Siwezi fanya kitu yoyote between, cause na work usiku, mchana nimelala, hiyo mchana naingia job, then nikae tena whole. Unaget hiyo 40,000 sio worth mimi kukaa kwa premises ya msee na yeye ana make millions. Unaget?
Yeah.
That's one. Ndakupea scenario. Back in 2019 nilienda nilipatanga connection zangu, hiyo time nilikuwa naenda Qatar, of which tutakam kwa hiyo story ya Qatar na nini.
Nini? Hata tukam kwa hiyo stories, story, so, sorry kukucut short. You've been a resident DJ hapa Kenya.
Yeah, I did. Yeah, I did. Na hiyo time nilikuwa nalipwa venye nataka, sio venye hao walikuwa wameniofa hiyo job walikuwa wanataka kunilipa, cause nilienda nikabagain na wao.
Okay.
Nikawaambia mimi nataka, if I'm becoming a resident here, I want to be paid 3000 a day. Ukifanya times 30 ni dongapi?
90.
Yeah. So
Na okay. They made it happen.
Yeah, they made it happen.
Yeah. When was that?
That was back in 2017 when Smurf was opened.
Oh, okay.
Smurf ni club iko pale hivo nyuma ya Embassy Bistro. Hiyo club.
Okay.
So hapo nililipwa 90,000. And na mimi mwenyewe nikienda nikachukua kijana mwingine wa home anajiita DJ Dibes. Nikamwandikanga job. Nilikuwa namlipa, nilikuwa nampea, cause yeye alikuwa anaingia siku mbili zenye mi sikuwa nafaa kuenda.
Okay.
Nilijicreatia off zangu na kulipa msee mwingine. So I used to pay him 30,000, mi na remain na 60, of which it made sense for me that time. 'Cause sikuwa na familia, sikuwa na anything, ilikuwa do yangu.
Okay.
So hapo hapo nilikuwa naweza kwenda kuchukua club zingine, nafanya nights zangu. Like kama Sunday sikuwa naingianga Smurf, nilikuwa naendanga Waiyaki Way club ilikuwa inajiitanga Waves, kucheza reggae huko.
Yeah.
Na I think Tuesday na Tuesday sikuwa naingia, Dibes ndio alikuwa anaingia, mi tu na chill home.
Okay. Oh, nah, the scene, I think that was okay money.
Yeah.
'Cause I ungeniuliza nilikuwa na expect kitu kama thao.
Hapana. So unaonanga wasee wengi hawajaijuanga kubargain.
Yeah, so
When you're going for these resident DJs,
negotiation skills. Yeah.
my advice is, sema ulipwe kisiku.
Okay.
Ule mjamaa before afanye the math, utakuwa unabeba pesa mingi before akustuke. Cause ataona ujamaa analipisha thao tano, thao tatu per day. Alafu mimi wewe uende hapo umwambie nilipe 50,000. Unajua before afanye hesabu ya hii thao tatu a day na umekuja na 50,000, before afanye hiyo hesabu utakuwa ushamchanganyisha, atachukua huyu wa thao tatu per day.
Yeah. Yeah.
But by the time inafika end month ndio atajua aya, ya, nilijikaranga na ule jamaa wa 50,000, ningechukua huyo. So hiyo ndio kwanza kitu moja inakula ma DJ wengi wenye ni ma resident hapa.
On sports. Bet on sports with LineBets.
And of course nikicheki pale IG zako kwa posts, uoga umetesa deadly. Kwanza the amount of women. And of course umeniambia you're married man, eh?
Yeah.
How is that balance? Because you see place that you go to with you take your wife to work. Unajua ni ile unaenda mausiku, wee hours of the night, na tunajua like this clubbing scene vile ukua. Yeah, utekaje? Is it a tricky balance?
Tukianza ilikuwa tricky, mara tukaenda kwa mokoro nini, but nikaambianga mokoro amenipata ndani yake. Na hizi picha zote na post si ati zimeanza juu amekam, zimekuwa na cause zinahusiana na job yangu, siwezi zichange.
Yeah.
Na kumaanisha ni kuzichange ni kumaanisha ni change mpaka hii kitu nadu, of which siwezi change. Labda ni change mkiwa mmenionyesha ile kitu ingine nda do next after nimechange from that. Cause ndasemaje, hiyo yote ni showbiz. Yeah. Na ndio kwa maana unaona ile 70% nilikuwa nakwambia, pia hiyo showbiz inaingililia wapi?
Okay.
Ndio kwa maana unaona siku hizi mpaka kwa klabu kuna mademu wanaingiza ma DJ kukiwa,
Oh yeah, kuna tule tu placards.
unaona,
Yeah. Ni wapi niliona?
hiyo yote ni showbiz.
Ni wapi niliona?
Una get
Kuna time tulikuwa hii nini? Kuna time tulikuwa hii club ya nani, iko Kikuyu, inaitwa Texas.
Texas
It was before sasa hii no, after hii fracas ya nani? Fracas ya Joe, of course takuuliza about it.
ya Joe.
DJ siku hizo wako na entourage jo.
Yeah, unaona.
Like kitambo unajua ukiingia hata tulikuwa unajua DJ anakaanga aje.
Bas ndio hivyo.
Yeye alikuwa ni kama hata alikuwa amefungwa na kufuli kaa kuku.
Yeah.
Unaambiwa kaa hapo cheza muziki.
Unaona, bas siku hizi anaingizwa na bwembwe sijui nini.
Yeah, siku hizi ni yeah.
Hiyo aya, kama ni wewe umenunua mzinga inaletwa na hizo vitu zikiwaka, unaona.
Shh. Yeah, uh-huh.
So hiyo yote ni part of showbiz.
Okay.
Unaona? Of which hiyo ndio ina make do. Cause umeenda pale vo Acacia, hebu niambie wakifanya hiyo kitu.
Oh, okay.
Wanafanya nani hiyo kitu?
Yeah.
Lakini unaona hapa kuna msee amenunua VSOP ya Mattel ni karibu 25,000 ama 20 bob. Lazima iletwe na bwembwe ndio one worth ya pesa yake. Unaona, hiyo ni part of showbiz. Na hiyo inafolia pale hivyo kwa ile 70%. Wacha tu niseme tu ukweli, kuna ma DJ craft nada, lakini showbiz noma, na atakuanga juu ya shughuli day in day out, day in day out.
Day in, day out.
Unajiulizanga we nini ufanye right? Zi huyu jamaa ako na showbiz.
Image.
Huyu jamaa akiingianga klabu ako na meza kama 6 zinamekia klabu karibu so mbili. So
Ako na movement even off the club.
ako na movement of the club, una get?
Yeah.
So hata mwenye club anaweza spend 100 Gs na huyu jamaa juu anajua huyu jamaa akikamata hapa hivi, hata kama hajui kucheza mziki ama craft yake iko chini, ana make do.
Yeah.
Na mimi mwenye biashara niko after do, si kwa after hii biashara ingine yote inafanyika hapa. Na
Juu tulikuwa na P Scratch hapa, and of course yeye aki nini, I have to give it to him because of vile nilianza kufollow IG yake, aki nini, aki hype show zake, kuna moto kids na nini, it's like a music video.
Yeah.
Yeah, anasema like we be happening sijui nini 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 nini. I don't, uko na signature zako? Cause hata nini, kuna time fulani nilikuwa nimeambiwa ni hype, eh? Nini, tupange a night show. Actually ni Rapcha by the way, hizo time za before COVID, time za Thug Rock. Akaniambia ni aje, kuna place amekuwa offered, anataka ku MC na nini na nini. So nile alikuwa niambia, of course it never happened. Nile alikuwa ni show hizo makaraoke na nini, kuna madem wanakuwa hired, kuna madem wanakuwa hired, wanakam and they sit strategically. Si kama umeona iki happen.
Yeah.
So ukiingia, unaona like, hey, this is the place to be, man.
You see?
So nilikuwa ni connectiwe na dem fulani, alafu atafute madem kaa mbao.
Niambie kama tunaenda hiyo place, kama ni weno watakuwa nakaa pale, mi nimewaagizia bia mbili mbili mbili. Kinojo ukiona dem ako na bia, jamaa hata kama ongeze zingine nne.
Yeah.
Yeah.
Siku hizi hata kuna nini, kuna posta zingine unacheki huku hivi nje. DJ amewekwa hapo, unasikia hiyo show it will be hosted by so and so, ni dem ama chali.
Yeah.
Cause ya nini? Huo chali akikam,
Yeah.
analipwa na club, anapewa boti na club for free.
Yeah.
Then kazi yake ni simple, akama kae down, aite mabeste wake who can spend, and at times they are given even targets.
Ah, okay.
Kwa hii meza yako tunataka utuzie miti chwani, and they are given a specific waiter. Huyo ndo atakuanga anasettle hizo bill zote. So ukisurpass target unaongezewa do.
Okay.
Yeah.
Okay.
So kuna au mahost.
50. Okay. Uh-huh.
Yeah.
Damn. Hapo ndio unaonanga ka ni chief wa area fulani akianza.
Ndio kwa maana hii vita yote inakuanga ya kufunga, ya kupiga club. Club inakuanga imeandika leave alone DJs, waiters, and inakuanga imeandika watu wengine wingi sana ndani yake.
Yeah.
Hata leave alone even the suppliers. Kuna watu wengine hujuangi nini wanafanya kwa klabu, lakini wako na wanapatanga do through your club.
Shisha ilikuwa lifted, eh?
Yeah.
Hiyo ban ilikuwa lifted ama bado?
Ilikuwa lifted cause si ati ni kitu ilikuwa imepitishwa.
'Cause of course kuna best yetu niko sure you make a lot from that business, eh?
Yeah.
Ni vile umesema ati there are a lot of people who juu pale kuna
Unaona now that shisha, kuna the owner of the shisha pots and everything, mwenye hiyo biashara, lakini haezi fanya peke yake. Anataka mtu wa kuwasha makaa, kuongeza makaa, kuweka flavor hii side ingine, kuweka nini. Na kuna time unapatanga watu wanakimbia, bong zimeisha. Na saa hizo akona backlot ya order zingine kama 20. Anafaa asupply watu huko hivyo ndani. Unaona bado akona mavijana wa kumsaidia hiyo kazi.
Yeah.
So saa zile umeban hiyo staff, au mavijana wamerudi mtaani.
Na of course sahi kuna nini, there's a new wave. I think after nini, clubs ilikuwa reopened after nini, COVID, eh?
COVID.
Wakenya wame turn up to kuwa nini, ni sherehe.
Sherehe sheria.
And of course siku hizi there is aluta, of course, yenye nani alikuwa na propose ibaniwe.
Yeah.
So this aluta thing, mi hata sikuwa na understand this whole vibe ya aluta. Nilikuwa nimepelekwa ni around December, kwa tumeenda club fulani hizo area za Ruaka. So mi naona mi nimechoka. Mi unajua ikifika time fulani naanza kusinzia. I think it was going 5 in the morning because tulikuwa tumeingia huko around midnight.
Yeah.
So tunatoka 5, maboys wangu aniambia ni aje tunatoka na saa ndio Gaza ameingia. Unajua sasa nilienda nini, nilirudi kuangalia kwa DJ booth nikaona haya, by the way ndio una set up around 5 in the morning. Like, kuna watu wanakuanga na hizo time slot.
Yeah.
So this whole aluta ilianzaje?
See, like I did that club. I did.
Ilianzaje by the
Okay. Aluta ilianza hivi. Aluta, pioneer ya Aluta ilianzanga Loft. And this was the whole essence. Unaonanga kuna watu wanabakianga kwa klabu mpaka saa 1, mpaka saa 2. Kuna mtu ameshinda job hiyo masaa, na maybe the following day aingii job, yuko off.
Yeah.
So the whole thing ilikam hapo, the whole idea ilikam hapo. Alafu what even ilifanya hiyo kitu ikue, you remember time ya COVID we had afternoon parties?
Yeah.
That's where the Aluta thing came from. Those afternoon parties, after clubs were reopened, hazikumalizwa, ziliendelea.
Ziliendelea.
So Wale watu wa loft wakaona, sisi hii kitu ilikuwa hii afternoon culture, wacha tuiendeleze, badale pakosange DJ ama DJ walikuwa usiku, wacha tuweke wengine ya fresh asubuhi wa kuentice watu wakam.
Yeah. Okay.
So that's what happened.
Oh. Oh. So ikabaki kuna mwenye alikuwa anaenda.
Then alafu sasa wakakam up na mbinu ingine pia ya mnapewa supu asubuhi na nyama.
Za mashuksha. Hizo zinaitangwa mashuksha. Zishuke alafu muendelee.
Muendelee. So mnapigwa kila mtu boli ya supu nini nini nini. Lakini watu wanaumianga ni wale wako veve. Kwa sababu huwezi tema uanze upya.
Ukitema umetema.
Ukitema umetema. Sasa we kama ulikuwa unapiga maji, unapiga supu yako, unatulia kidogo, unaitisha tena.
Yeah.
Na sasa vile nilikuwa nakwambia kuna club zingine hazikuwa huwa hazifanyangi hiyo mambo ya aluta. Unapata hao watu walikuwa job huko, wakimaliza wote wanachochana, wanakaa ile place iko na aluta na inakuwa ndio hivyo.
Yeah. Okay.
Like right now I think the biggest aluta party iko pale hivyo Quiver ya Thika Road.
So yeah. Okay. Sin City. Siku hizi area ya Thika Road naambiwanga tu ni sin, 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 sin.
Yeah. Yeah.
Na nani ulichukuaje hizi sentiments za nani ya well back akisema Luta inafaa ibaniwe?
Yeah.
Karen Nyamu.
Hiyo hata nilienda nikaongelelea kwa redio nikasema yeye kama msee alivotiwa, tuko na a lot of things zenye zinaumiza mwananchi wa kawaida na aluta sio moja yake. Cause one, hakuna mtu anapea do ya kwenda aluta.
Yeah.
Hajawahi, hao watu wote wanakuanga aluta, sidhani kuna mmoja ashaimpigianga simu anataka ampe do ya aluta, una get?
Yeah.
Cause hata yeye nishaimpatanga aluta na si mara moja.
Yeah, of course. Yeah.
Hata juzi mahali hapo hivyo Kiambu Road, I think saa nilikuwa kwa klabu saa 1 ya asubuhi alikuwa hapo.
Aya.
Unaona? Hiyo si bado ni aluta alikuwa anapiga na ilikuwa Friday asubuhi.
Okay. Maybe ni benchmarking.
Unaona? So ye kusema na ndio nasema hiyo aluta ujue kuna mawaita wanaingianga hiyo masaa, ama kuna waiter anaingianga saa 8 usiku, shift yake itaisha saa 8 mchana, ndio akuje atolewe na mwingine. Na mbona ameingia hiyo saa 8? Ndio auzia watu watabakia, ndio hata club yenyewe isikue.
Yeah.
Na most of them wanachukuliwanga wakiwa casuals, kumaanisha ni do ya hiyo siku peke yake. Na maybe anakuanga hiyo ni ile siku alikuwa off, akaona wacha nichukue hii kazi ya casual ni make that extra coin.
Yeah.
Una get? Juu anajituma. But sasa wewe unataka huo dem ama huo chali mwenye anaende hiyo extra coin saa zile ako off day, akose hiyo extra coin juu unataka aluta ibaniwe.
Yeah.
Cause unajua kama venye tu tunasemanga pombe si mbaya, pombe ni mwenye anatumia.
Yeah.
Kama ana limit,
Kama anatumia vibaya.
kama ana limit lazima itamsumbua kwa maisha yake, kwa mambo yake yote anatry kudo. Lakini kama wewe unakuanga umesema hii wiki yote mi sipigi gede, ndapiga maji after sasa nimetulia, off day yangu ni Monday, hiyo siku sasa ndio naenda nikae mahali chini nipige gede, na ikifika limit mtaani nilale, kesho niamkie shughuli.
Yeah. Ya mkemboka ingine, yeah.
Cause mimi sidhani kuna siku ati nishaichelewa shughuli ya kupeleka sound, ya kuenda gig, ati juu nililala nikiwa maji. Hapana.
Kila kitu in moderation. Na do you know of DJs wenye wamekuwa sucked into the lifestyle and then na ikawamaliza?
Yeah, wengi. Wengi tulianza na wao, lakini right now unapata na manzee ni venye siwezi wataja hapa. Kama kuna DJ fulani mi nilikuwa naendanga club fulani tao, akicheza nasema ndaifika kwa ule jamaa. Huyo jamaa alikuwa anasukumanga hare.
Shamra shamra.
Najiuliza, na hiyo tunaongelelea ma 2015, 2016. Najiuliza, mi ndaikuwa ule jamaa.
Then later on huo mjamaa anani DM, manze, mi niko ocha, unaweza nitumia? So
Yeah.
Njisha tu ulikuwa na gig mingi kuniliko, kwen kuliendaje? Nikatry kumfuata, then hiyo simu alikuwa ananipigia nayo suddenly ikaenda off. Hadi waleo nikipatanga na mabesti wake kadhaa, najaribu ngikuulizia alienda wapi, wanasema hata wao hawajui.
Yeah. Na huyu ukiipaje hiyo control? 'Cause I don't think nishai kuona umelewa. Na of course nimekuwa around we for quite some time. And of course nini, like your moderation, like the discipline. Unafikiri unatoa wapi?
Unajua ni kwa nini?
Yeah.
Hata kuna chama huwa tunaendanga na maboys hapo hivyo mtaani, chama fulani, is like an investment group. Unajua kwa hiyo chama, mwenye huwa na dealing na finance anakujanga anaambia wase wenye watoi, unajua hawa jamaa, sasa mimi na ule best yangu mwingine Georges, unajua hawa jamaa wanatumanga pesa mpaka saa 8 usiku, wee hours of the night, una get? Cause ya nini? Mali nimepatia hiyo do, juu nilikuwa nishai budget ya, tuseme nimetoka gig, nimelipwa do yangu saa hii, yani nafanyanga hivi mimi, hiyo do imeingia hivi, zile vitu nilikuwa ni do, kama ni do ya mama namtumia, kama ni do ya hiyo chama natuma, kama ni token nilikuwa ni buy natuma, kama ni rent nilikuwa nilipe natuma.
Yeah. Yeah.
Unapata ile do sasa nabakia nayo ni yangu, na hiyo do ndo inafaa kunipeleka kutafuta hiyo gig ingine next. So unapata maybe nimetumia thao, ndio nimeshapanga mambo yangu, nimebakia na thao, hiyo ndio ya kupiga sasa sherehe, una get?
Yeah. Yeah, sherehe.
So hapo unajua nikiingia kwa klabu sizipitisha bia ngapi, zikifika mbili mi nishazama, nishahepa, nishaenda home. So lazima ukuwe na mpangilio ya life yako yani.
Yeah.
Na umake vitu zile za muhimu zikuwe priority kwanza.
Na tips ziukuwa, 'cause I think tushaikuwa na wewe like sometimes back. I think it was 2019. Ulikuwa unacheza reggae place fulani and nilikuwa naona tu mabia zinakuja tu kwa nini yako.
Sasa mostly
Do you cash them in? Because of course ilikuwa ni bia mob na hiyo tipping culture iko aje?
if tipping culture ya Kenya, it's either you get those beers, money ni rare, lakini hiyo pombe utaget. But kama we ni mjanja, unatafutanga waiter, unaambia waiter, sema hiyo bia ni so 3, chukua hizi bia 5, rudisha kwa kila bia, chukua so unilete hiyo do ingine.
Oh.
So unacheza na waiter cause unajua pia waiter kurudisha lazima aende explain amerudisha kwa nini, amefanya hivyo kwa nini, una get?
Yeah.
Either way waiter anaweza kuwa na do yake azibuy, so utamuuzia na maybe 50 off.
Yeah, yeah, ka.
So akiitisha hizo pombe, si alizirudisha kwa counter zikiwa zake. So akiitishwa pombe kama hizo ataenda kuziuza na the rate ya club.
Yeah. Na nini na our levy, like the most you shy get tip in terms of money ni how much?
Tip ilikuwa hata sitaisahau hiyo club, ilikuwa Rafikis ya Lang'ata.
Yeah.
Now I think ni Chicken Inn if I'm not wrong.
Yeah.
Mi nacheza reggae hapo hivyo every Sunday. Na hiyo time ilikuwanga hiyo Easter weekend, so that Sunday of Easter. Mjamaa akakama akaniitishanga. Nilikuwa nimeicheza ile mziki inaitwa Fangs of Hell. Nikacheza. So nikuweka mziki next akakam. Akaniambia nicheze hiyo mziki umetoa, shika. So mi niliona ikiwa thao, but venye aliguzisha kwa mkono ilikuwa na uzito fulani, sio thao.
Kona yeah.
Mimi nikaona hii do hapana, nikiekelea ile Fangs of Hell nikienda kwa choo.
Yeah.
Nika count do. Nikaona hii do haiishi. Hiyo do ilikuwanga 25,000.
Ah. What?
So niligawanisha nusu mara mbili, nikasunda moja kwa socks, nikiweka thao 5 kwa mfuko.
Okay.
Hiyo thao ingine, hizo, I think ilikuwa kitu kama 7,000, nikaenda nikaziweka kwa bag.
In case huyu mjamaa arudi, ndamwambia ulinipea thao
Eh. Oh.
Unajua anaweza kama kugeuzie juu alikuwa maji.
Oh, juu alikuwa alikuwa maji.
Another thing, sikujua kama hii do ni legit.
Mm. Oh, ehe. Juu pale kuna unachezeanga mziki all types of people.
So
Yeah.
so sikujua kama hii do ni legit.
Mm.
So what happened, nikasema hii do najua ndafanya nini, nitatoka nayo niende the next club ni buy, nichukue thao ni buy.
Mm. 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 Mm.
So nikabuy, nikaona ule jamaa ameipitisha kwa kale za light fulani alikuwa nako hapo, akairusha kwa kaunta.
Mm.
Nikajua bas pesa ni legit.
Mm. Mm. Oh, okay.
So mi nikakata bia zangu hapo, nikienda ule kijana tulikuwa na yeye nikampea 5 bob, because mi wanabebanga maboy huwa na mentor.
Mm. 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 Yeah.
Nikampea 5 bob, nikabakia na 20,000.
Okay. Oh, that.
Na nikaenda home a very happy man. And funny enough, nilikuwa na show that week.
Eh. Eh. Mm.
Yeah, that week. Actually that week on Thursday nilikuwa na fly out to Qatar. Sikuwa hata na do ya shopping.
Mm.
Kasema maybe ni saa jaa ametumana mzee.
Oh, yeah. Mi nishaangukianga. Sikumbuki ulikuwa umefanya deal gani. Na nakumbuka hizo do za kuguzishwa hivi. Tulikuwa wapi? Tulikuwa tumeenda kupeleka mlami fulani Kibich. Tulikuwa tunaorganiziwa na uboys wetu anaitwa Robo. So of course, kama kuna mlami anataka translation, ndio tunachapisha lap huko Kibera, atafuta stori zake. So tukaambiwa, njo hizo time ulikuwa mnapewa hizi ma 1500 job yote, mboka yote ulikuwa unapata like 1500 per day, ilikuwa do mob.
50.
Do mob. Hey, hata thao, hata thao.
Sema 15.
Tulikuwa tunachapa job za punch kitambo.
Mi nimepika mzee.
Yeah. So tatu punch, so tatu. Nakumbuka niliguzishwa do, sijui ilikuwa euro ngapi, tukaenda tuka exchange.
Si nimepa
Kina kama around 12K. We, nakumbuka nilicount do, tao nikastedi. You know, like kijana amemaliziwa mashida zote. So ile ingine niko wapi wasichana? Nakumbuka nilicount pale niko like now I can populate the world. Nakumbuka kuna ka feeling ka, you know, that appreciation. And I think niyo like happiness mpaka una damu inatembea places zenye haijatembea in a long time.
Manze.
So unasema umepika.
Nimefanyia nani huu madha yetu anaitwa Wakul.
Mm.
Si nimefanya kwa side catering yake.
Yeah.
The first job I ever did after high school.
Yeah.
Nilikuwa kwenda.
Mm.
Leo sasa unajua mi sijui kupika.
Mm. Mm.
So si ni wale watu tunaitwa from Thursday kufanya preparation, kuchagua zile ma black beans, kama kuna mahindi, hizo vitu yani kuzichambua, kama ni viazi, kama ni zile minji peas, kuzitoanisha kwa zile nini zake.
Mm. Mm. Black beans ni njahe. Yeah. Mm. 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 Mm.
So unaenda huko hivyo Thursday ni so tatu, Friday ni so tatu. So si
Yeah.
unaraukia mapema.
Mm.
Saa tu unajua mnarauka mapema na kuna watu walikuwa wanalala huko. Saa mimi hakuwa na ya, cause kwetu ni karibu, sio lazima nilale huko.
Mm.
So mimi alikuwa ananiambia nirauke ngware. So by 6:30 nilikuwa nishafika huko kwao.
Mm.
Tunaenda tunapika, tunapiga uni, sasa tunaenda service.
Yeah.
Mzee ukai chini kuokota masahani, kufanya nini.
Mm. Nakumbuka ni black and white. Mm.
Then sasa hiyo siku inakuwa mob kidogo juu job ni mingi, mnapigwa so 4.
Mm.
So akikupiga ile so 3 na ile so 4, hizo siku 4, hizo siku 3 unapata thao.
Mm. Mm.
Hiyo thao ulali home.
Tauko ni Chemil. Wewe ulikuwa gara ya Chemil.
Mi ni raya ya Chemil ama naingia. Hiyo time Chemil ilikuwa ishaisha.
Mm.
Nilikuwa naendanga kunaitwaje? Hii place Finas.
Mm. Finas.
Akina Last Bond walikuwa wanachezanga hapo, marehemu, akina Skilo, akina Ronnie Boy.
Mm. Mm. Mm.
So nilikuwa naendanga akina Spanyola, nilikuwa naendanga kukaa.
Mm.
Sasa tuko na team ingine tena ya mabeste.
Mm.
Tunaenda hapo, kila mtu na nguvu yake, na ile thao yangu moja ile, na nimeipigia siku 3 mfululizo.
Yeah. Mm.
Yeah, man, nakumbuka kuna time ulinipeleka nini, jam session hizi za Sunday. Hiyo time bado tulikuwaga high school.
Yeah.
Nakumbuka uliingia Chemil nikarudi tu mtaa. 'Cause nilikuwa nasikia jam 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 session. The faces I saw. Nashangaa hii raha yaje, una survive aje kwa hii crowd? Nili tense tu. Nakumbuka niliingia tu hapo.
Ukazama mtaa.
But wase wote the whole of that week nilikuwa nanyamazisha watu chuoni. Nilikuwa jam. 'Cause sasa wase wanini, wase tuko na chop nao walikuwa na prefer F2. Au walikuwa naenda, ilikuwa jeshi ya F.
F2. Mimi I think F2 niliingianga once. Once. So F2 nilikam kuingia nikiwa sasa nimemaliza high school.
Yeah.
Nikiendanga reggae ya Chris Darling juu ni mtu wangu, unaona? Ni best yangu sana. So hiyo time ndo niliendanga, niliingianga Florida mara ya kwanza.
Yeah. Na nini, history ya nini, of course ulikuwa unasema back nikurudisha kwa history ya kutipiwa. Nikasema like, you don't know, hata uko na trust zile do ulikuwa unadungwa. Nakwambia you mix for a lot of people. Hapo unapata kuna msee maybe do ya kuiba, kuna msee maybe ako fired, kuna msee maybe ana go through divorce, kuna celebration.
Yeah.
So of course kazi ya DJ is it's all about setting the mood, 'cause pale mtu ameletwa na shida zake ama raha zake.
Yeah. True.
So like how do you unawezaje kurelate to crowd, because that's a craft that you gain experience over time.
Ndo nilisema unachiki jana kwa tunaongelelea, kuna dem fulani alikuwa Twitter akaweka post akasema hii Friday kaambia ma DJ wanakuanga na playlist moja, wanakuanga na ma DJ wa Kenya wanakuanga na ma playlist moja, akicheza ngoma za Kenya labda acheze Sauti Sol na Nyashinski, na anachezanga kwanza alisema tunachezanga 2 minutes mziki za Kenya kama zile 2 minutes za ku make Indomie.
Yeah.
So
Ati ushaanza kuenjoy mziki. Nishai ni happenia.
unaona, alafu nishatoa, alafu ati amapiano tunacheza 34 hours in a club.
Niko like. Yeah.
So nikasema hivi, mimi ni therapist.
Okay.
Na unacheki Ian, if you want to know a good DJ in a club, the best DJ in a club, enda early bounce. Early bounce ni ile masaa ya kuingia club ya mapema.
Yeah.
Kwa nini huyu DJ anafaa akupeleke hapa? Yani unajua yeye anakusetia mood ya kukaa kwa hiyo environment ya hiyo club. So atakutoa hapa, akupeleke hapa, akupeleke hapa, akuintroduce muziki hujaisikia. Ikuwe the first time, yeah, hiyo muziki ina bounce fiti. Hiyo muziki ni hatari. Hiyo muziki, amenipeleka mbali.
Yeah.
Muziki nilikuwa naisikia nikiwa kijana mdogo. Una get?
Yeah.
Hii ni itangua. Na kama wewe ni DJ na huwezi cheza early bounce, hauwezi bamba watu early bounce, hiyo biashara achana nayo. Cause early bounce ndio huwa ina curate the night.
Yeah.
Cause unaona mimi nimeitwa kama guest. I have a very simple task to play what is hot right now in the industry.
Yeah.
Siko pale kukufunza mziki mpya. Mimi kama guest DJ mwenye naingia klabu saa 6, ushakaa chini, umepiga mzinga yako ya kwanza, uko mzinga karibu ya 4. Sasa hata wewe ushaanza kusikia uko tipsy, umebakisha another 1 hour uende home. Unataka nikiingia pale vo nikuwekee kudade, nikupeleke dancehall.
That.
Na si ati ni dancehall naanza kukutafutia ati kukuchezea sijui nani. Ni mziki nikiiwekelea hivi unapiga nduru bila mimi kukupiga kiboko, una get?
Yeah, when music hits you, feel no pain.
Yeah.
Woo! Yeah. You know, I know that feeling.
That's me. Na hiyo ndio ile kitu tutakuwa tukiingililiwa for the longest time as DJs. Ati we play the same songs. No, we don't play the same songs.
'Cause Jua Kali alikuwa hapa, nakumbuka Of course that time tulikuwa na nini, wanatafuta DJ or respond to comments za Jua.
We play what is
Akiwa tu place umekaa, alisema like ma DJ wameangusha nini, hao ndio wamedrag Kenyan music to, cause ukienda club usikii Kenyan music. Na akasema ma DJ ndio wako na hiyo responsibility, like nyinyi mnafaa kuintroduce new music ama kucheza more Kenyan music. For you, do you play more of, ama more of local content, ama do you feel like the task is upon you, like push Kenyan music to the next level? Do you think it's entirely upon the DJs?
Wacha niseme hivi kuhusu hiyo, kuhusu Jua.
Yeah.
One, kampuni yenye ina run distribution ya Kenyan music na ina publish Kenyan music ni yake na Clemo. True or false?
Okay.
Inaitwa Ngoma. So anytime, from 2018 nilianzishanga mixtape ilikuwanga inaitangwa 254 Spice. Unajua hakuna hiyo mixtape, hakuna episode ishaingianga YouTube, cause Calif Africa itafunga, itablock hiyo mix. You get? So but nikienda nitoe mix ya Afrobeat niiweke pale hivyo YouTube, inaenda. Maybe I will get like 2 or 3 copyright hits, una get? Then YouTube has this option of trimming. I will trim those 3 songs. Si ni ukweli? Juu hazijafuatana. Ndazitrim na mix itaenda hivyo, hizo zikiwa zimetrimiwa na bado mix ita sound fiti. But hebu niambie, umeweka mix imekuwa hit, umecheza like 30 songs, imekuwa hit 20 songs, zote ni mziki za Kenya.
Okay. Now this is, unaona, it's a hit from Calif Africa.
Yeah. Hata ikudanganyangi na kutumianga email. Hata ukitaka nikufungulie email nikutumie hizo screenshot uzieke kwa ukiedit, uzieke kwa hii video watu waone, wasione ni kama na hiyo kampuni ni ya huyo Jua Kali na Clemo.
Okay.
Una get? And if you try to reach them, cause kuna time mi tuliwaiendanga na Lighter mpaka Hurlingham. Tuliambiwa hatuwezi meet hawa jamaa. Tuliambiwa tu live hamwezi meet hawa jamaa.
Yeah.
Nimseme nini? But later on I think Lighter met them.
Yeah.
But you see, so hiyo ni media moja ya kuput out mixtape ziko na Kenyan music, tushafungiwa.
Yeah.
So the other media ni gani? Sio kila DJ ako kwa media house. Sio kila DJ ako kwa club. Kuna mixtape DJs.
Yeah.
Cause mimi nilianza ngeza mixtape DJ.
Hata Lighter alisema ma3 ndizo zile. Yeah. Because I also feel like you're, kama una nini, kama una you're trying to discover new music, si kwa club.
Una get?
Kwa club utaenda because watu wanaenda pale ku nini, they are going for a party, a party mode.
Yes. A party mood.
So yeye anaenda ana expect the hits.
Una get? Yeah.
Ni zile ngoma anajua, but anazitaka kwa hiyo ambience.
Yes.
Anataka kwa hizo vishasha, anataka kuona watu wengine wakienjoy the same music. So for me, I don't feel like clubs ni place that unaenda alafu ikuintroduce to new music.
That's it. That's it.
But new music sana sana tulikuwa tunaiconsume kwa ma3.
Yeah.